Wizara na wadau wa mifugo na uvuvi kwa pamoja lazima tutambue kuwa huu ni wakati wa mwafaka wa kufanya mapinduzi makubwa katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo na samaki ili kukidhi mahitaji ya chakula na lishe bora kwa wananchi na masoko yanayotuzunguka. Hivyo uzalishaji wa mifugo na samaki lazima uboreshwe ili kukidhi mahitaji hayo. Hivyo basi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi inatia mkazo kwenu wataalamu, muweke nguvu katika taaluma zenu ili kuongeza uzalishaji wa mambo yafuatayo: malisho na mbegu za malisho, vyakula bora vya mifugo na samaki, vifaranga bora vya kuku, mitamba bora ya ng'ombe wa maziwa, vifaranga bora vya samaki, maziwa na bidhaa zake pamoja na nyama, na kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi na mifugo baada ya kuvunwa.
Yako mambo makuu manne ambayo kila mwaka tunakumbushana kama malengo makuu ya chama. La kwanza ni kuhimiza maendeleo katika sayansi ya uzalishaji na uendelezaji wa mifugo na uvuvi nchini. Lakini lengo kuu jingine ni kutoa fursa kwa wadau wote wa tasnia ya mifugo na uvuvi huwa wanakutana kila mwaka kupeana matokeo mbalimbali ya tafiti, lakini kutoa taarifa za majukumu yao, ambazo katika taarifa hizo wanachama hupata maoni mbalimbali na kushauri na kushauriana ili waweze kutoka na ari mpya ya kuendeleza sekta ya mifugo na uvuvi. Lengo kuu la pili ni kushirikiana na wataalamu wanachama ndani na nje ya nchi na kunetwork, kuongeza mashirikiano ya watu mbalimbali katika sekta zetu. Lengo jingine pia ni kushirikiana na vyama vya kitaaluma ambavyo tunaona TSAP ikishirikiana navyo inaweza ikaongeza tija na weledi katika kuongeza uzalishaji wa mifugo na uvuvi. Mwaka huu katika kongamano la kisayansi tunazo mada 22, lakini tutakuwa na mada nyingine tatu. Kama nilivyosema, wadau wetu watafanya presentations kutuonyesha ni nini kinachofanyika.
Sisi na wataalamu wetu kutoka kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa tuna wajibu sasa wa kuyasikia na kupata ufafanuzi wa nini kipya ambacho kimekuja kwetu, wa nini kipya ambacho tunatamani wafugaji wetu na wadau wetu waweze kukitumia ili kuongeza uzalishaji ambao una tija na ni endelevu katika ulimwengu huu wa mabadiliko tabia nchi.
Watu watoke kwenye fikra za ufugaji wa kienyeji, uvuvi wa kienyeji wa kuhamahama, wa kutumia nyenzo duni, twende kwenye kufikiria biashara, kwamba yale tunayoyafanya yawe ni mambo ya kibiashara. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tutakayoyazungumza, tunafikiri kwamba tuzungumze mambo hayo sisi wataalam, tujadiliane, na kama mnavyofahamu kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali, lakini pia kuwashauri wenyewe wadau wa sekta hizi mbili katika minyororo ya thamani waweze kuona kwamba iko thamani kubwa katika sekta hizi mbili na wanaweza kupata faida zaidi katika shughuli zao wanazozifanya kuliko hali ilivyo sasa.
Watu wengi sana wameajiriwa katika hii sekta ya kilimo. Wengi kwa fisheries, wengi kwa livestock in various value chains. So tunahitaji sana kufanya hii kilimo ikuwe biashara ndio iweze kunufaisha watu wengi katika nchi zetu mbalimbali. Pia wakati tuko hapa tumekuja ku network, tujue kuna innovations gani, kuna teknolojia gani mpya mpya katika hizi nchi mbili ama tatu hizi nchi za Afrika, so that tuende huko tuweze kupea wakulima wenzetu ama stakeholders within the agricultural sector so that tuweze kuimarisha kilimo.